Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia nimtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu mtukufu wa daraja Muhammad ibn Abdullah. Nataka kuchukua nafasi hii tena kushukuru Waislamu na kuwapongeza kwa kufika zama hizi tukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sitosema poleni kwa somo, kwa sababu anayepewa pole ni mtu ambaye kwamba amesumbuka na akaondoka patupu, yaani ni mtu aliyopata tabu, aliyepoteza. Pole msiba, pole. Lakini sasa mwenye kufunga hizo fadhila alizokuwa nazo, hizo thawabu alizokuwa nazo, anazozitarajia na atazipata insha Allah, umwambie pole, hajaumia, amefaidika na anazidi kufaidika. Kwa hivyo mmenali saada, hanian lakum, nawapa pongezi. Mwezi umeanza, umefika katikati na tutaumaliza insha Allah. Pia nataka kushukuru halaiki hii ambayo kwamba imehudhuria, jamii ya barobaro, vijana, pia nimeona wazee, alhamdulillah, kwa haya ambayo kwamba mmetuitia, haya mlioyapanga mpaka yakawa. Sisi kazi yetu ni kupanga, Mwenyezi Mungu kazi yake ni kujalia, wala si ufundi wala si uhodari, ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumepanga, yeye amejalia. Wengi walitamani wadiriki hii siku ya leo wahudhurie, walitiania walipoona matangazo, lakini hawakuwahi, wala si utepetevu wao, ni majaliwa ya Allah, na sisi si werevu wetu, ni majaliwa ya Allah. Tunasema alhamdulillahi awalan wa akhiran, alhamdulillahi ala kulli ni'matin wa min jumlati na'mai qawluna laka alhamd ya rabbal alamin. Mimi sidhani kama nitamaliza nusu saa, kwa sababu huu wakati wa baada al-asr, hasa mwezi wa Ramadhani, huwa ushafika wakati wa kufungua, na unapofika wakati wa kufungua twataka kuangalia moja tu, lile la kutimiza furaha ya kwanza. Afurahika anapofuturu, hiyo ni furaha mno, kwa sababu anafurahika anapofuturu. Wewe, kuna watu wanafuturu na vyakula vya aina aina, delicious, adasimat, vyakula vitamu, lakini sisi hata tende hatuna nafikiri hapa. Kwa hivyo utafuturu kwa maji, na ukifika nyumbani pia ni mihogo, pengine haina samaki. Lakini hii futari hiyo hiyo, kwa miujiza ya hadithi hii, huwa mwenye kufunga yuwafurahika nayo. Kwa hivyo tutataka kufanya haraka haraka, tubakishe hilo moja tu tulisubiri la kufurahika wakati twafuturu, na ikiwa wakati wa kufuturu umefika bado twazungumza, itakuwa ni harij nuhrij, itakuwa sisi twasumbua. Mimi naitwa Mwakidudu Hassan, daia, mlinganiaji, mlinganiaji huru. Ndiyo kazi yetu hii tuliyosomea sisi. Hatukusomea uinjinia wala ujenzi wala mekanika, tumesomea haya. Kwa hivyo ndiyo kazi yetu hii. Sheikh Ndaro nikimwona hapa ni wanasema wazungu classmate, schoolmate, soma pamoja Mambrui, Madrasatun Nur. Tukiwaeleza mtacheka nyote, lakini sisi wenyewe kutana tukaelezana tukacheka, si tuacheka nini na yalipita. Kwa hivyo Sheikh Hamisi Na Sheikh Omar utakuwa na mengi ya kueleza vile vile. Sasa ule wakati tukiuzidisha, mimi nikizidisha wa kwanza hasa nitakuwa nimeharibu. Nataka niwashukuru barobaro, niwapongeze barobaro. Wallahi ajib, hadha amrun ajib, hili ni jambo la ajabu. Sheikh Masemo aliponiambia kutakuwa na kongamano la barobaro Msambweni, nilistajabu nije niwaone barobaro hawa, sura zao ziko vipi, wakoje, walizaliwa nani hawa? Sisi barobaro twawaita wakimbia, lakini wao ndio wanatuita sisi, njooni mtuambie. La haula wala quwwata illa billah. Ndio nyinyi hapa au ni wengine? Ndio nyinyi wale barobaro waliotuita, ndio nyinyi, sura zenu ziko hivi kutoka hapa Msambweni. Wallahi ni ajabu, ni kama mbuzi kujipeleka kwa mbwa mwitu. Haya, niko hapa unile bwana. Sasa mimi mada yangu ni jukumu la barobaro katika jamii. Nataka niwaulize, kwani kuna nini? Kuna nini mpaka tutoe mada hii? Yaani wewe barobaro hujui nini mpaka Mwakidudu au Hamisi Ndaro au Sheikh Omar Said waje wazungumze aneneseiwa ya kwamba jukumu lako wewe ni hili, kuna nini? Kwani kumekosekana nini? Kitu gani kimekosekana? Mbona sisi tulijua majukumu yetu, tatizo liko wapi? Mmepungua nini? Tuambieni mmepungua nini ili tuwasaidie. Maanake sasa mimi najua barobaro ndiyo jamii, sio jukumu la barobaro katika jamii. Huyu barobaro ndiye jamii. Sasa mumepungua wapi ili tuwajalize? Wazee wako hapa, maulama wako hapa, ina Sheikh Kilalo, mimi ni marriage officer, huyu bwana ni marriage officer mwenzangu, mimi niko Ukunda, yeye yuko hapa Msambweni. Watu wa kuozesha na kufanya counseling. Ikiwa na mkeo wa pili, wa tatu, wa nne, utuambie sasa hivi tukuozeshe pamoja. Sasa barobaro ndiyo jamii, ndugu zangu Waislamu. Lakini huyu barobaro ili awe jamii nzuri, atengeneze mpaka yeye mwenyewe atengee, ni yeye mwenyewe kwamba ametengea, basi jamii ishamalizika hapo. Leo hivi sasa kuna majina ambayo kwamba sisi hatujasikia sisi, Gen Z. Waambiwa hao Gen Z vijana wa sasa hao hawajui sheria hao usiwasemee kwa ukali hao, ndivyo walivyo, waambiwa ndivyo walivyo, waambiwa usiwachukulie hivyo. Hawa vijana wa sasa sio kama zamani, hawa ni Gen Z, hawa ni milenia hawa. Ukizungumza nao, zungumza nao kwa lugha hii, sio hii. Sasa kuna nini? Tatizo liko wapi? Kwa nini hasikii sheria? Kwa nini hapangiwi sheria? Kwa nini lugha yake iwe lugha nyingine, sio ile ya kawaida? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kwamba kalamu ya Allah subhanahu wa ta'ala imeinuliwa, haiandiki makosa ya watu hawa, kijana mpaka abalehe. Bimaana anapobalehe ndio anaanza kuandikiwa taklifu, anaandikiwa thawabu dhambi, thawabu dhambi. Barobaro amebalehe. Hakusema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa barobaro hawa sio wale, kwa hivyo hawa kalamu yao itakuwa tofauti. Hapo hakutuambia Allah subhanahu wa ta'ala wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana barobaro wote muakhadhun, barobaro wote kalamu yao itakuwa inaandika sawasawa ni Gen Z, sawasawa ni milenia, sawasawa ni nani. Haya, mbona sasa sisi tumekuwa barobaro wa sasa sio wale wa zamani? Usiwaambie lugha hizi.
Sasa ndio nikasema nyinyi labda wazazi wenu sijui, kule kwetu Ukunda kuna mapanga na ni barobaro wanaokata watu hawa. Ukunda, Diani huko, hapa hayapo eh? Hayajafika, yasifike inshallah. Na ni barobaro wanaofanya hivyo, sio wazee. Kwa hivyo kalamu imeanza kuandika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati atakapotusimamisha kesho hatosema hawa jenzie mwekeni upande wa kushoto na hawa barobaro wa zamani mweke upande wa kulia, kwa sababu hawa zamani ndio wanahitaji adhabu kali zaidi. Hatosema hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, tutasema kwamba barobaro ndio umri ambao unajenga jamii, au barobaro ndiye jamii. Barobaro kuanzia miaka 15 mpaka 40 ni barobaro. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, mpaka alipofika umri wa kwamba amekaza sasa ni miaka 40 hiyo, akasemaje? Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, E Mwenyezi Mungu niwezeshe nishukuru neema zako. Kwa hivyo bimaana umri wa barobaro ndio umri wa kujitengeneza, kufika kiwango cha kwamba sasa umekuwa binadamu kamili. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Hebu mkumbukeni Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewaumba kutokana na udhaifu. Yaani kutokana na udhaifu, wewe unaanza ni mtoto mdogo, wewe ni dhaifu, wewe hujielewi, hujitegemei. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akamjalia baada ya udhaifu akafika wakati wa nguvu. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa, kisha baada ya nguvu hizi akampokonya akamjalia ni mdhaifu wa shaiba, na uzee, nywele nyeupe zimetoka. Sasa hii nguvu ni ubarobaro. Hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi atwar stages ambazo kwamba ametuumbia sisi, kutoka udhaifu kalamu haiandiki, ukafika wakati wa nguvu, ndio ubarobaro wenyewe ndio huu. Alafu nguvu zinamalizika, inakuja uzee. Barobaro, fata barobaro, fitya, hawa ni barobaro wa kisichana. Nafikiri wapo hapa. Niliposikia mwaliko nikasema alhamdulillah, barobaro wakumbukwe pia wasichana. Tukisema barobaro sio wavulana peke yao, mpaka wasichana. Ni umri ambao ndio wa kuvuna huu, na ukipoteza hapa umepoteza maisha yako. Ndio Mwenyezi Mungu amekupa nguvu. Barobaro amempa simat, alama na hususiyat ambazo kwamba hakumpa binadamu katika marhala yoyote. Mtu mwenye nguvu barobaro, kupenda kujitolea barobaro. Barobaro masala yake sio masala ya kukaa mezani. Barobaro akiamua kufanya anafanya. Sisi wazee ndio tulete masala mezani, hebu yazungumzwe haya masala. Wale barobaro, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, ashabul kahf, walikuwa barobaro ima saba au sita au idadi yao. Wale waliamka wakaamua watoroke, wakimbize dini yao. Si wazee walibakia nyuma. Haya mambo mpaka yazungumzwe bwana, msifanye hivyo, ni hatari bwana. Lakini barobaro wakaamka, au inasemekana pia hawakuagana wale, wakakutana huko mbele, huko na mbwa wao, hawakuagana kwamba twendeni. Kila mmoja ilimjia ile ari ya kibarobaro, au wakaenda zao, wanakimbiza dini yao. Kuna mfalme anataka kuipokonya dini yao, ondoka. Idhan fata shabun yuhibbu al-indifa, ni mtu ambaye yeye maamuzi yake ni ya haraka. Nitakuitia vijana bwana, nitakuitia vijana wa kutia adabu, ni barobaro hao. Ni pale nyumbani umeleta za kuleta, baba anakuambia sisi hatuwezi, lakini tutakuitia vijana. Bimaana wakija hao hawaulizi hao barobaro hao, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa nguvu. Pale Babylon, Iraq, zama hizo ni Iraq, Ibrahim alayhi salam yuko pale.
Baba yake ndiye mwenye kuchonga masanamu. Kwa kiswa kirefu na kufanya kifupi, Ibrahim kaenda kuyavunja yale masanamu na akaeka shoka kwenye bega la yule mkubwa wao sanamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea hali yao walivyokuwa wanajadiliana. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumesikia nani? Sio sheikhan, fatan, kijana barobaro. Alikuwa barobaro Ibrahim, vituko vyote vile alikuwa barobaro. Yadhkuruhum, akiwataja hawa miola kwa ubaya. Yuqalu lahu Ibrahim, aitwa Ibrahim. Bila shaka huyu ndiye ametenda matendo haya. Fata, barobaro. Yusuf alayhi salam, vile vituko vyote alivyovifanya pale Misri alipoenda kama waziri wa vyakula, ilikuwa ni wakati wa barobaro. Alipokuwa mzee sasa anataka kutolewa roho, akamwambia Mola wake, Rabbi qad ataitani min almulk, Mola wangu umenipa ufalme wa ajabu, waallamtani min ta'wili alhadith, ukanifundisha kufasiri ndoto. Muumba mbingu na ardhi, tawaffani musliman, nitoe roho ila hali ni Muislamu. Nishakuwa mzee sasa, nimefanya ya kufanya katika ubarobaro mazuri, lakini mazuri nimefanya niliyofanya katika ubarobaro, basi nitoe roho yangu ila hali ni Muislamu. Sasa vijana, huyu ni barobaro kwa ufupi, umri wake kuanzia miaka 15 kuendelea barobaro, msichana miaka 9 kuendelea barobaro, mpaka miaka 40 ni umri ambao kwamba unasumbua huu. Nafikiri ndio maana hawa barobaro kwa sababu ya ule mwasho wakasema sisi twasumbuka, hebu tuite hawa wazee watutulize huu mwasho huu wa kusumbuka. Barobaro ni kama mwenda wazimu. Lakini sasa lazima tuseme barobaro ndiye jamii, na hiyo jamii haitokuwa nzuri mpaka barobaro atengee awe mzuri. Kuwa nzuri barobaro ni kukaa na kujihesabu. Kujihesabu ni vipi? Mimi nitaenda kuulizwa, mimi haya ninayofanya nitaenda kuulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii, la tazulu qadamu ibni adama yawm alqiyama, unyayo wa mtu hautaondoka siku ya Kiyama. Bimaana kila mmoja unyayo hautaondoka, hutosalimika min indi rabbihi, kwa Mola wake, hatta yusala an khamsin, mpaka ulizwe mambo matano yakatajwa hapa. An umrihi fima afnahu, umri wake kaumaliza vipi? Umri wake kaumaliza vipi? Kisha akasema wa an shababihi fima ablahu, na ataulizwa ubarobaro wake, umechakaa ubarobaro wake aliumaliza vipi ule ubarobaro wake mpaka kufikia uzee kaumaliza vipi? Nukta hapa kuna wakfa, tusimame hapa katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muujiza. Yani kumbe siku ya Kiyama kila mmoja ataulizwa haya mambo matano. La kwanza, umri wake. Umri wako uliishi vipi bwana? Na huyo anayekuuliza ni Mwenyezi Mungu, ni mjuzi zaidi na umri wako kuliko wewe mwenyewe. Wewe ukiulizwa utadanganya tu, oh, baba mbide, baba mbiere, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujua zaidi kuliko wewe mwenyewe. Utaulizwa umri wako. Haya sasa, wa an shababihi fima ablah, ubarobaro wake kaumaliza vipi? Sasa ya Allah, mbona hapa sisi hatuelewi? Twaulizwa umri wetu tumemaliza vipi? Si huu umri katika ubarobaro? Lakini amekuja tena akatuambia na ataulizwa ubarobaro wake kaumaliza vipi? Vituko hivi, bimaana huu umri wa ubarobaro ni rukn, huwa ruknu rakin, huwa ruknu rakin, ndio nguzo, ndio nguzo katika maisha ya binadamu. Hadithi nyingine akasema ightanim khamsan qabla khams, patiliza mambo matano kabla hayajafika mambo matano. Shababaka qabla haramik, ubarobaro wako upatilize kabla hujazeeka. Lingine hilo, kwa sababu katika ubarobaro ndio unaweza ukafanya. Ukisoma katika historia ambao kwamba wamenusuru da'wa huko nyuma na da'wa yetu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni barobaro, barobaro.
Wasihataka qabla sakamik, na uzima wako kabla ya maradhi yako, kwa sababu utaumwa wewe, lakini mzima. Na barobaro ndiye mzima, barobaro ndiye mwenye afya. Mimi na Sheikh Kilalo hapa na Sheikh Hamisi Ndaro tumefunga, lakini usiku ukipata tende tatu na mkate mmoja na kikombe cha chai, basi wote huko mmalizika, kuna chochote haiwezekani. Lakini barobaro kwambia futari bila chapati na maharagwe haiendi bwana, akupigia chapati sita na maharagwe sahani mbili, kwa sababu yanasihi, anaweza kutumia mwili wake. Kwa hivyo huu barobaro ndio umri muhimu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema hii ametupa sisi katika jamii. Na mtu yoyote ikiwa anataka kuangamiza jamii, waangalia barobaro, na ikiwa unataka kutengeneza jamii ni barobaro. Zamani kabla dola za Kiislamu hazijaanguka, kwa sababu Uislamu ulitawala miaka qurun, Uislamu ukawa unaongoza. Sisi tunaona ajabu, Uislamu kweli uliongoza hivi? Uislamu ulivyokuwa mnyonge, Uislamu uliongoza miaka na miaka, ikawa bendera ya Kiislamu. Hizo nchi zote ambazo kwamba unazisikia ni superpower zilikuwa chini ya Uislamu, na utarudi uongozi wa Kiislamu insha Allah. Sasa wale watu kwa sababu Waislamu ndio wanaongoza, fakanu yatarassaduna ghaflata almuslimin, wanaangalia Waislamu waghafilike waingie. Sio kwamba watu walikuwa wakiona raha bwana, Waislamu wanaongoza. Ulikuwa ulimwengu unatukuta, una harakati, Uislamu unaongoza, uongozi uchukuliwe. Kwa hivyo watu wanaangalia, wanazuru zile state za Kiislamu, kiangalia, lakini kitu wanachoangalia nini? Barobaro. Vijana wanaangaliwa. Ni Msambweni hapa watu wanakuja wanaangalia hawa barobaro wako vipi? Watu wametuma majasusi, kaangalieni barobaro wakoje? Angalia, hawaangalii wazee, kaangalieni barobaro wakoje? Wakija wanaona barobaro wanafanya musabaka wa Qur'ani, yule asoma aya hizi, yule asoma hizi, watu washindana kwenye Qur'ani. Wakirudi majasusi wakielezea ile hali, wanaambiwa bado bado bado, wakati haujafika bado, kwa sababu ikiwa barobaro wako hivyo, wakati haujafika, rudini wakati mwingine. Haya, watu wakae, baada ya miaka warudi, kaangalieni barobaro wakoje. Wakija wanashindana hadithi, musabaka wa mashairi ya Waarabu zamani. Wakirudi wanaambia tumewapata wanashindana kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mashairi kushindana. Mimi najua mashairi haya, lakini mashairi ya kuongoza, mashairi mazuri. Wakirudi unamwambia la la la, lam yahin waqt ba'd, wakati haujafika bado, subirini. Sisi twasoma hatujisomi, na wako tayari waangalie miaka 20 40, wakae waseme bado. Waliporudi wakati mwingine, hebu kaangalieni barobaro. Wakifika barobaro washindana kucheza miziki, washindana kuimba nyimbo za kina nani, si twa Rayvanny, si Muhammad Mbosso, mimi na yako sijui zikigusana nini nini, wanashindana kila mmoja nyimbo zake anazo fulani ambazo kwamba zijua yeye. Wakarudi na furaha, wakaambiwa habari hii, wakasema haya kwisha sasa, kisha tuweza tukaingia, kwa sababu barobaro kama wamefikia hatua hii, wamekufa hao, amwat ghairu ahya, wamekufa hao. Barobaro kazi yao ni kushindana nyimbo tu na wasichana kule. Wewe unajua nyimbo ngapi imetoka ya Zuchu, unaijua hii ni mpya, hii ya zamani. Eshi ya khusak, wewe inakuhusu nini wewe? Inakuhusu nini wewe? Sasa ndio ulimwengu huu, ndio ulimwengu wetu huu. Kwani sisi tuna barobaro ambao kwamba barobaro hao katika jamii ni barobaro jina, lakini si chochote. Mbarobaro haziki huyo, hahudhurii mazishi ya watu, wala haleti mchango wa harusi huyo, wala ni yeye ndiye akiingia pale nyumbani ndio tuna wasiwasi. Akiona kitu apita nacho huyo, akiona kijiko apita nacho, kuku amemalizika kwa sababu yake yeye. Na umemzaa, ulipomzaa ukamuita Ali, Ali bimaana mtu aliyoko juu, Daraja yake iko juu. Ali ni mtu yuko juu. Said ni mtu ambaye kwamba ni mwema, Saleh ni mtu mwema huyo. Ulimuita wakati huo ulipomzaa, sawa sawa, umetaja baba yako au umetaja nani, lakini umemuita jina zuri. Lakini jina lake kalibadilisha, instead of Saidi akwambia itwa Saido, Saido, mpaka useme Saido. Na ukimuita Saidi mbele ya barobaro wenzako umemkasirisha, umemkosea sana. Mbona bwana waniita Saidi wewe bwana wewe, hujui jina langu Saido. Ali ni Alex, wewe unaniita Ali, mimi ni Alex Sheikh. Muhammad jina la Mtume swalla sallam, lakini itwa Modi, Modi. Abubakar Boys Beka, yani ndio ehe. Sasa hapo umemuita jina linalostahili. Sasa barobaro mpaka atengee katika jamii ndio mujtama utakuwa mzuri, lakini barobaro akioza, na sisi ndugu zangu Waislamu, ikiwa hatukai tukazungumza, watu wanakaa wanatuzungumza. La natahaddath annas yajlisun wa yatahaddathuna haulana, watu wanakaa wakituzungumza kuhusu sisi. Miaka 20 wanaangalia future, miaka 20, miaka 40, hii jamii itakuwaje? Jamii itakuwaje? Jamii itakuwaje? Sab'atun yudhilluhumullahu yawmal qiyama yawma la dhilla illa dhillah, yudhilluhumullahu subhanahu wa ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Watu saba, categories, seven categories, sio watu saba kwamba moja mbili tatu kisha, grupu saba zitafinikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo haina kivuli. Bin Adam anahitaji kivuli. Siku gani hii? Ma hadha al-yawm, yaumul malhama, yaumut tanad, siku ya kuitana, siku ya lawama, siku ya msiba. Tutafufuliwa katika ardhi sio hii, na huna nafasi ya kukanyaga isipokuwa pale uliposimama wewe. Watu walivyokuwa wengi, jasho la kutoka, jua la choma ajabu, kila mmoja anataka maji, kila mmoja anataka kivuli siku hiyo. Lakini barobaro kama yuko hivi, huyu ambaye kwamba ameniita hapa Msambweni, inshallah Mwenyezi Mungu atatufunika pamoja. Siku hiyo unahitaji kivuli wewe. Mmojawapo atakayefunikwa ni nani hapa, ndugu zangu Waislamu? Shabun nashaa fi ibadati llah. Hadithi watu saba sitowataja wote, lakini barobaro aliyekulia katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, barobaro anayependa Mwenyezi Mungu, anayependa ibada. Na wewe hawa watu wakitajwa, alafu mwisho kuna swali utajiuliza, kwani hawa watu siku ya kufunikwa na kivuli wanapewa zawadi kubwa iliyoje ya ajabu, zawadi kila mmoja anaitaka. Watu saba tu, group saba, lakini wamefanyaje mpaka wafunikwe na kivuli cha Allah mbali na watu wengine? Si mchezo. Ukiwasoma hawa watu wamefanya kazi kubwa ya ajabu ya ajabu. Mmojawapo ni barobaro aliyekulia katika ibada. Ajib gharib, barobaro akulia katika ibada ni ajabu mno, si aghlabu, kwa sababu barobaro wanajipa tamaa kwamba atakuwa mzee, atakuwa mzee ndio aabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo msikitini au wazee ni wachawi, wamefanya uchawi mpaka wamaliza, sasa waabudu. Sisi twaponda mali huku mpaka tuwe wazee na sisi tuwa join. Halafu barobaro mwingine akasema, warajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Wa rajulun, na mtu amesema mtu, lakini hapa mimi bila shaka ni barobaro. Kwa nini? Kwa sababu mtu rajulun, Sheikh Kilalo hapa, Ustadhi Omari pale, Ustadhi Hamisi Ndaro pale, sisi tushakuwa wazee sisi. Hii maudhui ni ya mtu mwenye kuitwa na mwanamke, mwanamke mzuri, dhatu jamalin, nzuri, alafu mansibin, ni mtu mwanamke nasiba, ana nasaba nzuri, ana cheo, amekuita, amekupenda, mzuri kwanza, alafu ana cheo, ana pesa, ana kila kitu unachotaka, amekuita, kakupenda kwa ujumla, akakuita kwa raghba zake, kwa shahwa zake, ili umsikilize. Akasemaje? Mimi siwezi.
Inni akhafu Allah, inni akhafu Allah, mimi siwezi kufanya hivyo, kinachonizuia ni kumwogopa Allah. Namwogopa Allah peke yake. Kama sikumwogopa Allah ningefanya hivyo. Labek hapo katika ufundi wa hali ya juu, ndugu zangu Waislamu, ufundi wa hali ya juu. Mtume Yusuf kafaulu wakati mbarobaro. Nani kafaulu wakati mbarobaro? Anaweza kufaulu nani katika sisi? Sisi barobaro sisi, nani aweza kufaulu wakati ikiwa sisi barobaro ndio twatafuta wanawake sisi? Kesi za nje ni kwamba barobaro wakifanya vijiwe vyao na majalisi zao, kazi yao ni msichana akipita wamuite, wamsumbue, wewe njoo hapa, wewe wajivuna, wewe vipi, leta namba yako. Hivyo barobaro leo atafuta, aenda pwani bichi, yeye kazi yake ni kustedi, lakini atafute mwanamke mzungu adhaminiwe, atengenezewe pasipoti, aende zake nje, aseme ameukata, amestora wewe, ameukata huyu. Si yeye aitwe, amtafuta yeye. Tena wanatumia mpaka uganga kwamba hapa lazima piga huo mpaka nimpate huyu, niko karibu kumpata huyu, si ukaniharibia. Na wanarogana huko, nasikia. Sasa twawatafuta sisi, sio kwamba wao wanatutafuta sisi, twawatafuta sisi, ndio tumefikia hapo sisi barobaro. Nimepewa nusu saa, sitaki kuimaliza, na mambo manne ambayo kwamba nataka kuhitimisha nayo hapa, ya kwamba barobaro alahala usijipate unafanya mambo haya, kwa sababu hizi ndio nguzo nne za maisha ya barobaro, ili barobaro atengee katika jamii na atengeneze jamii. Jambo la kwanza, usifanye jambo ambalo kwamba Mola wako haliridhii. Barobaro, tafadhali, kama mmetuita tuambie maneno yetu machache ni haya, usifanye kitu ambacho kwamba Mola hakitaki. Kwa nini? Kwa sababu kumbe utahesabiwa wewe, umri wako unahesabiwa, atakayehesabu ni Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu ambacho kwamba chajificha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utahesabiwa. Usifanye kitu ambacho kwamba hakimridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye jambo ambalo kwamba linaharibu afya yako. Usifanye kitu kitachoharibu afya yako. Asema Allah, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize katika maangamivu kutumia nafsi zenu, mkono wako, ulimi wako, fikra zako, shahwa zako, usijitie kwenye maangamivu. Sasa usifanye kitu ambacho kwamba kitaharibu afya yako. Ni mambo mengi hapa, kuna miraa, kuna migoka, kuna nini hivi. Watu wamefunga, nafikiri wale ambao kwamba wana hizo simu zao wanaangalia hivyo vitu kwa kwenye simu, wanasema hivi sasa hakuna biashara, hivi sasa hakuna pesa, Waislamu wamefunga. Sikiza maneno haya, Waislamu wamefunga. Nini maana yake? Miraa haiendi, migoka haiendi, dharba haziendi, jaba haziendi, kwa sababu Waislamu wamefunga. Mwingine alikuja kuuliza shekhe, shekhe, nataka kuuliza, kwani hii miraa suna au wajibu? Aulizwa kwa nini, asema kwa sababu mkiangalia Waislamu ndio wanakula sana zaidi. Sasa nataka kujua hukumu yake, pengine suna imenipita au wajibu na mimi nikimbilie. Waislamu ndio wanaokula sana, wanalalamika kwenye soko sasa kuna biashara. La tatu, usifanye jambo ambalo kwamba linaharibu amani. Kuna amani ya nchi, kuna amani ya county, kuna amani ya constituency, kuna amani ya location, kuna amani ya ward, kuna amani ya kijiji. Wewe mmoja katika barobaro unaleta amani wewe. Nilifurahika nilipoambiwa wazee wa Msambweni, sijui kama ni kweli, nitaelezewa hapa, walitembea mlango baada ya mlango, vijana walipoanza ukora, wataka kukatana katana mapanga, wakasema wewe baba fulani, wewe wajua mwanao ni mbaya, wajua muona hivi sasa, tutakwambia mkanye mwanao, mkanye mwanao, tutakwambia hivyo. Kama hutomkanya basi tutamkanya sisi, tutapambana naye sisi. Nasikia hivyo, sijui kama kweli. Mpaka ifikie hatua hiyo, wewe kazi yako nini barobaro? Usiharibu amani ya jamii, usiharibu amani ya nyumbani, usiharibu amani yako wewe. Hilo la tatu hilo. La nne, usiharibu amani ya jamii, usiharibu amani ya jamii, yaani usitoke katika msingi wa jamii. Jamii wanaenda hivi, wewe unaenda hivi. Mtume anasema yoyote ambaye kwamba atakuja kuchafua amani ya jamii, Amani ya Waislamu, muweni huyo, muweni, kwa sababu ni kiungo kibaya katika jamii. Mimi nafikiri shekhe, mpaka hapa nikifika hapa nitakuwa nimezungumza, nimetosheleza. Nimesema sitaki wakati mrefu kwa sababu mazungumzo ni mengi na sisi wazungumzaji, lakini barobaro, tafadhali barobaro, mchunge amani zenu, mchunge amani za jamii. Mimi nimefurahika sana, yani wallahi, kama hakutozungumzwa lolote hapa, lakini neno ni moja tu, barobaro, hivi mlivyofanya, mmefanya jambo zuri sana. Wallahi mmetujenga na mmejijenga nyinyi, kwa sababu barobaro hivi tunavyompa kongole ndio tumemjenga. Ni kama mzazi wako ufanye kitu akwambie, mwanangu umefanya jambo zuri, ahsanta, baba yako atakuwa amekujenga sana. Mimi nilipokuwa nasoma kule Arabuni, basi kule Arabuni twasoma huko twapewa pesa wanafunzi, nchi za raha huko. Naja nyumbani naishi na mama wa kufikia, Watanzania wanasema kufikia, mama wa kambo na baba. Nikanunua redio za zamani National zile za nguvu, nikainunua, nikaja nyumbani nikamwambia baba, hii redio nimeinunua nimpe huyu mama, ni zawadi yake kwa malezi yake. Babangu machozi yalimtoka peke yake, akaja kuniambia umefanya jambo zuri sana, ulifanya jambo zuri sana ili kuchukua redio kwamba mama yako. Yeye ajua kwamba si mama wa kunizaa, ni mama wa kambo, lakini nimempa redio kwa moyo msafi. Akasema mfanya jambo zuri sana. Wallahi lile neno limenijenga katika maisha yangu. Baba siku moja hiyo alifurahika kwamba nilifanya jambo. Nyinyi barobaro twasema hivi kwa niaba ya wazee wenzangu, wallahi tumefurahika. Mwenyezi Mungu audumishe umoja huu, audumishe umoja huu na wafanye katika wale barobaro waliopigiwa mfano kina Usama bin Zaid bin Haritha, kina Abdullah bin Zubair, kina Abdullah bin Abbas, kina Mus'ab bin Umair na barobaro wengine ambao kwamba waliinua dawa ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tujalie katika wale ambao kwamba wataachwa huru na moto katika Ramadhani hii. Allah, sisi ni wapungufu Mwenyezi Mungu, na umetuumba hivi wapungufu, basi tunakuomba Mwenyezi Mungu tukamilishe ya Allah yale mapungufu yetu yazibe, utupe ujira kamili katika mwezi wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi.